Anataka kutumaliza baba, anataka kutumaliza, anataka kutumaliza, anataka kutumaliza. Anyway, my good people, mnaendelea aje? How is the going? Me, I'm okay, I'm fine, I thank God. So nditati Ruto anataka kutumaliza kabisa. Anataka kutumalizia plani zetu zote. Sijui kama nyinyi mmeona. Unaona ni kama amekaa chini akafikiria, akashangaa, if I leave these Gen Zs they are going kuniletea aibu hapa mbele. Maana ye pia amesikia na anaona mipango ya Gen Z na ameona vile watu wamejipanga vizuri sana kujitengenezea nchi. Yeah. Unaona viongozi wakishinda kutengeneza nchi, wananchi mnajitengenezea. Na hiyo ndio Ruto amekaa chini akafikiria, akaona kuwa if I leave these people they are going to fall me down. Sijui kama nimesema vizuri. Yeah, wataenda kuniangusha vibaya sana. Maana hii direction ya Gen Z, hii direction ya TikTokers, if they plan it very well na wasimame na huo msimamo ambao wameanza na wapange vizuri hadi hiyo programu yao ikue na project zao zikuwe successful. Hiyo sasa ndio vita ambayo Ruto hataki. Let me tell you my dear friends, kama kuna vita Ruto hataki ni hizo kabisa. Na ile kulia alikuwa analia msifikirie ati ni kulia hivi hivi, ni stress. Hakuna emotion hapo ati I'm so emotional, ati anaenda kuaward watu wametoka mahali wamefanya vizuri, wengine wakiwa wamefurahia, wakiwa wanacheka, yeye ako emotional analia. Hakuna, nothing like emotional there, let me tell you. Hakuna kitu kama emotional hapo. Hapo ni si aseme tu ukweli, aseme tu niko na stress, maana naona Gen Zs wamenianza na watanimaliza. So before utumalize we Ruto, we are going to finish you. Mimi chenye naambia Gen Zs, don't retreat. Hizo story anasema, oh, I'm going to support the TikTokers, sijui what what, hizo ni upuzi. What are you saying? Hizo ni nini anasema? Walai, hizo ni vitu hata watu hawastahili kusikiza. Sijui kama hizo hata hastahili hata kuongea kwa watu. Maana me I'm asking myself, kutoka hapa nyuma, all these years, 3 full years, amekuwa wapi? After amesikia Gen Z wamekaa chini, TikTokers wamekaa chini wakapanga, wakaamua kuwa they are going to build their own hospitals, ndio saa hii anajua kuwa kuna watu wanaitwa TikTokers. Hata sometimes ni vizuri tuulizane na tuambiane ukweli. Yeah, it's good tuambiane ukweli, na mahali mtu anataka kutupepa kiujinga, ajue tu hapa hatuwezi pepeka kiujinga. Maana why? After all these years, TikTok ina exist. TikTokers wako wanafanya kazi yao hivyo hivyo. TikTokers wakilia hata hakuwa anasikia. But after wameanza kufanya things which are good, ndiye ameamua sasa kuingilia kati. Hilo jina limtoke kwa mdomo, tusisikie tena akisema ati oh, TikTok, oh what. Gen Zs wamejipanga and that is the way we want to follow. But nilikuwa napita pita nikaona ka warning mahali fulani. Niliona ka warning fulani ka Eric anasema kuwa before hata muanze kujenga, chunga sana, mchunge. Hebu sikia vile anasema. Alisema before muanze kujenga, chunga sana, msije mkajenga na zikabomolewa. Anyway, sometimes he is okay, he is talking sense. Yeye anasema yeye alijenga shule mbili na zikabomolewa, na sijui nani alibomoa. Anyway, mi sijui hakusema mwenye alibomoa, lakini alisema yeye alijenga shule Mbili na zikabomolewa. Sasa akatoa warning, akawaambia kuwa before hata mjenge, fikiria kwanza, tafuta strategy, maana mnaweza jenga na zikabomolewa, lakini ile siku yenye itajengwa na ibomolewe, hiyo itakuwa ni vita, vita ngumu sana. But anyway, if you have your views you can write there, maana hii ni kitu imeanza, ni kuongea, watu wameongea. Plans are not yet to be started. Watu wakae chini vizuri, wapangane. Kama ni hiyo till walikuwa wanasema itafutwe, maana hapa hii ni kitu imeanza from zero. Like they are supposed to sit down na waanze strategy vizuri sana. Nilipokuwa huko TikTok nikipita pita, niliona watu wako na haraka, niliona watu wana suggest. Unajua sometimes it's good kupita pita, kuangalia angalia na kusoma soma tu, kusikia sikia watu wanaandika nini, watu wanasema nini. Pita pita zangu nikaona watu ni kama wako very much eager, wanahitaji sana ili jambo litendeke kwa haraka sana. Naona mwingine akisema tu tafuta, saa hii mngekuwa mmetafuta watu wanaitwa aje wale wenye ni members of what, wenye wanasimamia, mngekuwa mmeanza kuwatafuta wenye ni viongozi, wenye tunajua kuwa if we are communicating, we are communicating to somebody, wenye watakuja watuambie ni nini kinaendelea. Na nikaona mwingine akisema they are supposed to have a person mwenye kwanza atawadirect, awaambie ni nini kinahitajika na hiki kinahitajika kitapatikanaje, ni pesa ngapi, tutaanzia wapi. Maana unajua hapa kuna kuanzia hata kununua shamba, maana shamba zenyewe hakuna. Hata kama niliona kuna wale wamejitolea mmoja mmoja, mwingine akasema mimi nitawapea kaploti kangu kako mahali fulani, mwingine akajitolea mimi nitafanya hii. Niliona hata mwingine amejitolea yeye atapeana kuni zenye zitapikia mafundi wenye wanajenga hii hospitali. Mwingine akasema jenga tu, mimi nitakuja kutibu watu hata msiponilipa sina shida. Juu certificate inalala kwa nyumba tangu asome amaliza apewe, iko sleeping mode. So ako ready hata ili aenda ipige pige vumbi hivi, aenda afanye kazi without payment, bora tu ameitumia. Najua kuna vitu zingine zinauma sana. Like mtu amesoma, akang'ang'ana, akasoma hadi akamaliza. Kumaliza, akabeba tu certificate zake mahali aliziekelea, ziko tu hapo. No job. Hiyo kitu inauma sana. Nikiona yule alisema hivyo ni kama ilimuuma sana. Hadi akasema the better, I can even come and work for free. Maana nilisomea na sijaona mahali pa kufanya kazi. Anyway, my good people, let's wait for the program, let's wait for this project. Maana ni kitu imetembea kwa mtandao kila mahali, imetembea, watu wamepeana suggestion. Unaona even other countries they are even talking about the Gen Z hospital. So ni kitu imeenda sana, ni kitu imetembea, na unajua everything yenye inaongelewa kila mahali lazima ikuje na feedback, lazima ikuje na mambo yake. Anyway, we are still waiting tuone itaanzia wapi, and we are there for the support. Anyway, my good people, if you have not subscribed for me, finya hiyo subscription, eka like yako kwa hii video, na if you have anything, let's communicate in the comment section, na mjue nawapenda sana.